Aliye dhaifu na aseme mimi ni hodari.
Angalia sasa, huyu mtu ni nani? Ni dhaifu. Ila asiseme kwamba yeye ni nani, aseme yeye ni nani?
Dhaifu, hodari.
Haya ndio maneno ya wajoli wa Bwana wanaofurahiwa na nani? Na Bwana. Kama Bwana anakufurahia, unatakiwa masaa yote ukiri ushindi katika kinywa chako katika jina la Yesu.
Changu.
Ninageuza ukiri wako wa kushindwa na achilia ukiri wa kushinda katika jina la Yesu. Bwana akupe maneno ya kushinda kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Wewe sio wa kushindwa, wewe ni wa kushinda kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Amen.
2025 iwe ni mwaka wa kushinda, uwe ni mwaka wa kuvuka, uwe ni mwaka wa kufaulu. Kwa nini? Kwa sababu sisi tunafurahiwa na Bwana wa mbinguni katika jina la Yesu. Hebu sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Aliye dhaifu na asema mimi ni nani? Ni hodari. Aliye dhaifu aseme mimi ni hodari. Unaongea nini kwa ajili ya maisha yako? Unaongea nini kwa ajili ya nyumba yako? Unaongea nini kwa ajili ya uchumi wako? Unaongea nini kwa habari ya wokovu wako? Unachokiongea ndicho kitakachozalika. Haleluya. Ukiongea tofauti itatokea hivyo hivyo ulivyoongea. Sasa hapo hakuna mchawi wala hakuna mganga wala hakuna shetani, ila aliyekusaidia kuvuna ni nani? Ni mdomo mwenyewe wako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, haleluya. Hebu ongeza makofi mazuri kama unaelewa ninachokisema. Haleluya. Maneno. Angalia mfano kama huyu Martha wakati wa Lazaro kazikwa, si ndio? Yesu ameshakuja, cha kwanza anaanza kunungunika, Bwana, kama ungalikuwapo ndugu yetu asingefanya nini? Asingalikufa. Yesu anamwambia, si nilikwambia ukiuamini utaona utukufu wa Mungu? Ndio Bwana, ninaamini. Angaza sasa cha ajabu kusema, naamini atafufuka siku za nini? Yaani mawazo yake tu. Haleluya. Naamini. Yaani yeye anamtangulia Mungu mbele. Baada ya kusikiza Mungu anataka kuongea nini? Kwa maana Mungu kuchelewa haimaanishi sasa ndo hauwezi kupokea muujiza wako. Bwana Yesu asifiwe. Ongeza makofi na vigelegele. Alafu anaanza sema mmemlaza wapi? Angalia jibu lake. Asema hata tumemlaza sehemu fulani. Anasema Bwana ananuka sasa. Maana yapata siku ngapi? Wewe umeulizwa hayo? Wewe umeulizwa hivi, mmemlaza wapi? Kuna watu ambao ni kanisa la Mungu, wao kila siku wanapishana na mawazo ya nani? Ya Mungu, wanapishana na njia za Mungu. Mimi niko hapa nikuhamasishe, tujitahidi tufanyie ukaguzi mawazo, maneno, chochote unachokifanya tufanyie ukaguzi ili tusipishane na yale Mungu anataka kufanya kwa ajili yetu. Hebu sema amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Yesu asifiwe. Kanisa, haleluya. Ananuka. Hivi kweli alikuwa ananuka? Hivi kweli alikuwa ananuka? Yeye alikuwa ameshamshuhudia kwamba ananuka. Si ni mawazo yake tu. Eti kanisa la Mungu. Hivi kweli alikuwa ananuka kweli? Mawazo yake tu, kwa sababu zimefika siku 4 yuko kaburini sasa, kwa vyote vile anahisi anafanya nini? Ananuka. Unaongea nini? Unaongea nini? Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu alipofika kaburini hakuanza kukemea pepo la mauti. Oh, pepo la mauti muachie Lazaro. Alifika pale akashukuru kwa ajili ya mkutano huu. Sawa eh? Alafu cha pili, Lazaro njoo huku. Kushikwa mkono, kazi ni wewe kufanya nini?
Kutoka au kuto imeisha. Pigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Lazaro njoo huku nje. Kwa hiyo kuna saa nyingine uhitaji kuungana sana maombi, maneno yako yanaweza yakasababisha mambo yakafanya nini, yakatokea bila kutumia hata nguvu. Lazaro njoo huku nje, akatoka mwenye kufungwa nini, sanda na leso nadhani pale. Alafu Yesu akasema mfungueni mkamwache aondoke zake. Lakini kabla ya hapo wengine wanafikiri kwamba amefanya nini? Ananuka, maana amekaa siku ngapi? 4. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni Kristo. Mimi nataka nikwambie hata kama kitu kinanuka, kwa Mungu hakuna lisilo. Si useme kwa sauti, kwa Mungu hakuna lisilo. Hata kama lina maisha, hata kwani kwa Hezekia ilikuwaje? Alipelekwa kwenye uwanda uliojaa nini? Mifupa mikavu, hauna nyama. Manake nikitaka kutoa ufafanuzi huu una pointi mbili, ufafanuzi wa kiroho na nini na kimwili, si ndio? Maana maandiko yanasema watu hawa ni watu waliokufa, wametupwa kwenye uwanda uliojaa nini? Ni mifupa. Sasa kabla haijaa mifupa silikuwepo nyama? Kabla haijakuwa nyama silikuwepo na mishipa ya damu? Silikuwepo na pumzi, mtu anapumua. Kwa hiyo pumzi iliondoka akafariki. Alipofariki akatupwa, akaoza, si ndio? Nyama ikaisha, ukabakia mfupa. Kwa sasa utaniambia kwamba eti kwa sababu eti ananuka ndio Mungu hawezi kunyanyua tena? Kama mfupa unatabirika kunyanyuka, ukawa na nyama, ukawa na mishipa, ukawa na nini, kwa chochote unachokiona wewe, sawa eh? Aidha kinaoza, aidha kinanuka, Mungu anataka wewe mwenyewe ukigeuze kiwe kizuri zaidi. Ongeza makofi na vigelegele. Kila kitu kipo ndani yako. Ni majamaa wale manefili, shida sio manefili. Wewe umembeba nani? Wewe uko na nani? Wewe je, uko mwenyewe au umesahau matendo makuu ya Bwana? Umesahau Bwana amekutoa wapi? Umesahau Bwana amefanya ishara ngapi? Wewe ni kweli unaona matisho, unaona wanefili, lakini wewe umembeba nani? Hiyo ndio muhimu. Shida sio hicho unachokiona. Shida wewe umebeba nini? Wewe ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Nasema haleluya. Nasema haleluya. Unaweza kuamuru laana ikaondoka na baraka ikaja. Yaani mara ambako kuna muozo, wewe unaweza ukaamua muozo ukaondoka na ni harufu nzuri sasa inakuja ikaja ukiamua wewe. Ongeza makofi na vigelegele. Nasema ongeza makofi na vigelegele. Haleluya. Yaani wewe unaamua. Kwa nini wewe ni mtumishi wa Bwana? Wewe unafurahiwa na Bwana, unaamua na inakuwa. Sisi tuko hapa duniani tumwakilishe Kristo Yesu. Haleluya. Na maandiko hayasemi kwamba Mungu anatembea na wingi wa watu. Mungu anamtazama mtu mmoja aliyesimama kwenye nafasi yake, alafu huyo Mungu anamtumia. Ongeza makofi kwa Yesu. Hata kama kuna jambo naliona ni zito, wala usiogope. Haleluya. Hata kama kuna jambo unaona linatisha, hiyo isikupe tatizo. Simama kama Bwana alivyokuita, simamia nafasi yako vizuri, tumia kinywa chako vizuri, hakikisha mabadiliko yanatokea. Haleluya. Sasa wewe utaniambia nini? Safina ilijengwa na mtu mmoja. Safina, mtu huyu mmoja. Na watu walimkebei kweli kweli, walisema mambo mengi. Anasikia vinaingilia hapa, vinatokea wapi? Yeye anaendelea tu na kukata miti, anaona hivyo, anapikata, anachoka, analala, anaamka, anaendelea tena. Kazi ya safina mpaka fanya nini? Ikamalizika. Yeye aliwashirikisha tu watu, hey, njooni bwana, njoo tutengeneze safina hii. Kuna gharika inashuka, Wewe bwana, wewe gharika ishuke, nani kakwambia wewe acha uenda wazimu wako? Akaendelea na kazi yake. Kwanza haikuwa ya kwao, alikabidhiwa. Kuna tenda zingine umepewa wewe. Wewe kimbia tenda zako, utakipata cha mtema makuni. Halo, ongeza makofi na vigelegele. Haleluya. Ndio. Mimi mke wangu anasema, oh, nimeona maono. Nikamwambia, si umeona wewe? Mzigo wako huo. Wala usimtuishe mtu wa kwako. Mwingine sio aliona maono akanambia, oh mchungaji, nikamwambia, oh my God. Mshukuru Mungu amekupatia tenda hiyo. Ukifaulu hapo mwanangu umetoboa. Ni tenda hiyo. Ni biashara nzuri. Hata kama ungeona mtu fulani amekaa sehemu pana kinyesi, shida sio kinyesi, hiyo tenda yako umepewa. Una kazi umepewa, uhakikishe kwamba huyo mtu maandiko anasema Mungu anachukia kifo cha mwenye. Sasa kama Mungu anachukia wewe unafurahia, si maajabu. Wewe ingia tena, hautaki kusema kwa jirani kufa. Aidha mshirikishe kiongozi wa juu na yenyewe, kama ukisikia hausikii kumshirikisha, acha. Ingia kwenye maombi, mwambie Bwana, nasimama kama mtakatifu au katika madhabahu hii. Bwana Yesu, natamka damu yako imsa. Utashangaa maono ya awamu ya pili anatokea kwako na mavazi meupe, sio kwamba kafariki, ila kaishasafishwa. Hiyo ni mifano tu ya maono. Ongeza makofi kwa Yesu Kristo Mwana Mungu aliye hai. Sasa wewe umeenda kupeleza nchi, umefika kule umekutana na manefili, si ndio? Hiyo ni tenda umepewa. Ukija uwaimarishe ndugu zako hawa, usiwavunje moyo, waambie ile nchi kwa kweli tuna ahadi nayo. Bwana ameshatuambia ile nchi ni ya kwetu. Hata kama kuna watu ni wataalamu wa vita, ni makomando, tukikanyaga pale utaalamu wao utaisha, maana Bwana yu pamoja nasi kutupigania, kutusaidia. Utashangaa unapoimarisha hawa, wewe unazidi kujiwekea level ya juu zaidi, unazidi kuimarika zaidi. Bwana anaendelea kukutengeneza zaidi, Bwana anaendelea kukuinua zaidi, anaendelea kupaka mafuta zaidi. Kwa nini? Unawaimarisha ndugu zako waendelee kupigana vita vya nini? Vya kiroho zaidi. Sema, Bwana Yesu, unipe neema, nitumie kinywa changu vizuri katika jina la Yesu Kristo Mwana Mungu aliye hai. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni Kristo. Yesu pekee. Kwa unaweza kuona sasa hawa wajumbe 10 wanakwenda kuharibu mkutano wote. Watabarikiwa hao? Hivi watabarikiwa kweli? Sio rahisi. Na ndio maana ukishuka ule mstari wa 16 pale utasikia tamko la Mungu. Tupasome kwa sababu si Jumapili leo, nataka nimeza sasa hivi. Anzia 11 kidogo tuone kitu hapo, tamko la Mungu pale. Anzia mstari wa 11, 14, sura 14.
Bwana akamuuliza Musa, nianze mstari wa 10.
Aha. Aha.
Lakini mkutano wote wakaamuru wapigwe kwa mawe.
Aha.
Ndipo utukufu wa Bwana ukaonekana katika hema ya kukutania mbele ya wana wa Israeli wote.
Aha. Aha.
Bwana akamuuliza Musa, je, watu hawa watanidharau hata lini?
Je, watu hawa watanidharau hata lini?
Wasiniamini hata lini?
Wasiniamini hata lini?
Ijapokuwa nimefanya ishara hizo zote kati yao.
Nimefanya ishara hizo zote mbele yao,
Nitawapiga kwa tauni
nitawapiga kwa tauni
na kuwaondolea urithi wao,
na kuwaondolea urithi wao,
nami nitafanya wewe kuwa taifa kubwa,
nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa,
kisha yenye nguvu kuliko wao.
kisha lenye nguvu kuliko wao.
Mstari wa 13.
Endelea tena.
Basi Musa akamwambia Bwana,
Si angalia mtu mwenye akili huyu sasa.
uweza wa Bwana wangu uwe mkuu kama alivyonena aliposema, Bwana ni mpole wa hasira, mwingi wa rehema, mwenye kusamehe uovu na makosa, naye atamfanya mwenye hatia kuwa hana makosa kwa njia yoyote, mwenye kuwapatiliza wana maovu ya baba zao kati ya kizazi cha tatu na cha nne.
Wow.
Na kusihi usamehe uovu wa watu hawa kama ukuu wa rehema yako ulivyo, kama ulivyosamehe watu hawa tangu huko Misri hata hivi sasa.
Oh Jesus.
Bwana akasema, mimi nimewasamehe kama neno lako lilivyokuwa
Bwana akasema, mimi nimewasamehe kama neno lako lilivyo kuwa.
kuwa.
Ongeza makofi na vigelegele. Hawa ndio watu wanahitajika, hawa aina hiyo.
Amen.
Hawa ndio watu wanahitajika hawa. Hapo Mungu ameishaamuru kuangamiza mkutano wote, alafu ambakishe Musa peke yake. Ingelikuwa neno kusema yes Bwana, haleluya, sawa kabisa, nibaki mimi mwenyewe, wote wapukutike wote, nibaki tu mwenyewe. Na nadhani pia hicho kilikuwa kipimo kwa Musa. Kilikuwa kipimo hicho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wapukutike wote ili ijulikane kwamba kweli wewe Mungu upo. Lakini angalia maneno ya Musa. Bwana, ukiwaangamiza hawa, hata maadui zako watasema tusinane Mungu kashindwa, hana uwezo. Haleluya. Na yeye ni tenda yake kapewa hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Nasema haleluya. Na ndio maana mimi nakuasa hivi, usifurahie kusikia mambo ya mtu mwingine, huzunika na kuomboleza unaposikia mambo ya mtu mwingine, ukimpeleka mbele za nani? Mbele za Mungu wako. Kwa unaweza kuona Musa hapa ameokoa jahazi, lakini ukienda mstari wa ngapi hapo? Umesoma mpaka ngapi? 20.
Endelea 21.
Hebu soma tusikie.
Nasema, lakini hakika yangu kama niishivyo, tena kama dunia hii nzima itakavyojawa na utukufu wa Bwana. Kwa sababu watu hawa wote ambao wameuona utukufu wangu na ishara zangu nilizozitenda huko Misri na huko jangwani, pamoja na haya wamenijaribu mara hizi 10, wala hawakuzisikiza sauti yangu. Hakika yangu hawataiona hiyo nchi niliyowaapia baba zao, wala katika hao wote walionidharau hapana atakayeiona. Lakini mtumishi wangu Kalebu, kwa kuwa alikuwa na roho nyingine ndani yake, naye ameniandama kwa moyo wote, nitamleta yeye mpaka nchi hiyo aliyoingia, na uzao wake watamiliki.
Yeah. Uh-huh. Wow. Yes. Ongeza makofi na vigelegele.
Amen.
Sasa mnajua huyu si ndiye alikuwa miongoni mwa wale watu wawili Miongoni mwa wale watu walioleta habari njema, Joshua na Caleb. Kwa maana nakwambia kuwa makini unachokisikia, kuwa makini unachotenda, kuwa makini unachosema, kuwa makini unachokiona. Saa nyingine pia kuona kuna waingiza watu kwenye majaribu. Kuona tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuliwahi kufunga na kuomba kipindi fulani miaka ya nyuma, tuko watumishi watano. Lakini miongoni mwetu kuna mtumishi yeye aliomba hataki kufunga kwa sababu ya itirafu shida aliyokuwa nayo. Kwa sisi tukamuelewa. Bwana yule bwana akaagiza chapati na maharage. Miaka ya nyuma kidogo, Dar es Salaam hii, mwenzetu alipoona chapati na maharage, we akafungulia. Alipoona tu chapati na nini? Na maharage. Nawaambia kuna wengine hapa akiona mwanangu katokezea na nguo moja kali, na ibada inafanya nini? Inaisha. Na anaweza akaanza kumuomba amueleze amenunua wapi. Yaani ibada imeisha tayari ndani yake. Sasa akamwambia sasa, nibakishie kidogo kisirisiri ila sisi wenyewe tusijue. Kweli akabaka akaenda chumba kingine akapiga, akiwa kule tukasikia mtu analia kumbe alipokula tumbo la yeye likaanza. Ninyi mnaoingia kwenye mapatano ya maombi.